Bwana, mambo vipi? Mimi naitwa AJ, hii inaitwa Don Media. Subscribe kwenye YouTube channel yetu. Kama bado haujafanya hivyo, gusa neno jekundu hapo chini limeandikwa subscribe, kisha gusa alama ya kengele ambayo inatokea kwa mbele ili kutana on notification, utakuwa unakuwa mtu wa kwanza kabisa kukutana na stories zote kali ambazo zinakuwa zina make headlines na kutrend kila siku. Bwana, moja ya vitu ambavyo vinafanya vizuri sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii ni story kumhusu Diamond Platnumz ambaye jana usiku wa kuamkia hii leo alikuwa kule nchini Sierra Leone kwenye mji unafahamika kama Freetown. Kulikuwa kuna bonge moja la show, unaambiwa uwanja ambao una uwezo wa kubeba mashabiki zaidi ya 70,000 kwenye viti vyake. Umejaa hiyo jana kwenye show hiyo bab kubwa kabisa ya Diamond Platnumz. Sasa ilikuwa ni tamasha ambalo linahusisha wasanii mbalimbali, ni tamasha ambalo linahusisha wasanii wa Afrika Magharibi, lakini Uganda pamoja na Tanzania zikapeleka wawakilishi, ambapo Uganda walimpeleka Jose Chameleone, mmoja wa wasanii wakongwe sana kwenye muziki hapa Afrika Mashariki. Sasa Tanzania tukawa tumempeleka Diamond Platnumz. Sasa unaambiwa Diamond Platnumz ameenda kama msanii ambaye anaongeza chachu na nini. Kwa mfano sasa nikupatie mfano kibongo bongo kukawa labda na Wasafi Festival ama Fiesta, wakaleta msanii kutoka nje ambaye ataleta chachu ya watu kuweza kuhudhuria. Hasa yule msanii anayeletwa basi ndivyo ambavyo alifanywa Diamond Platnumz. Kwa hiyo Diamond Platnumz ametumika kama msanii ambaye atashawishi watu waweze kujaa zaidi kwenye uwanja huo. Sasa unaambiwa uwanja jana ulifurika na video zipo zinazosambaa. Sasa leo Sallam SK kupitia akaunti yake ya Instagram ameshare posti au clip ya hiyo show ambayo Diamond Platnumz ameifanya kule Sierra Leone. Halafu akaandika caption moja nzito sana. Akawa ameandika hivi: hata mimi nikiwa na tamasha langu nakosa msanii kama huyu, halafu anapatikana nchini kwangu. Kwanza nashusha kiingilio ambacho haikuwa kawaida ya tamasha langu. Cha pili, nitaandaa mabasi ya kupeleka watu uwanjani bure. Cha tatu, complimentary za bure, kutengeneza vikampeni vya ukweli na uongo. Kama vile kwenye mabano hiyo, kama vile ukimaliza glasi ya maziwa unashinda tiketi. Bwana, hapa kamalizia na emoji ya kucheka zeni hashtag inakela. Sasa hayo ni maneno ya Sallam SK ambaye ni meneja wake Diamond Platnumz kupitia akaunti yake ya Instagram ndio alikuwa amepost hivyo. Hili ni moja kwa moja ni dongo kwa wapinzani wao ambao ni Fiesta ambao inaandaliwa na Clouds Media. Sasa wamepeleka dongo hili kutokana na kwamba unafahamu sasa hivi Clouds ya Fiesta wameweza kushusha kiingilio, imefika mpaka 3,000 kama utanunua kupitia kwa njia ya mtandao, na mlangoni ni 5,000. Kwa hiyo na kitendo cha kumkosa Diamond Platnumz kwenye tamasha lao kutokana na sintofahamu au kutokuelewana kwao, basi kinawafanya wao washushe kiingilio na nini. Kwa mujibu sasa wa Sallam SK kwamba wameshusha kiingilio kutokana na kwamba msanii mkubwa kama Diamond Platnumz hayupo, hivyo inabidi ushushe kiingilio ili watu wajue kwamba ni show ya bei rahisi, ni show ya kawaida. Hayo ni maneno ya Sallam SK, sio maneno yangu mimi, ni maneno ya Sallam SK. Sasa pale chini kwenye comment alipita pia Ricardo Momo ambaye yeye huwaga ni meneja wa Lava Lava, akawa ameandika umesahau moja, eti otea tamasha hili limeandaliwa na nani? Yaani limradi tu complimentary itoke. Bwana, unaona, akawa ameongezea kwamba pia kuna vituko vingine ambavyo wameviongezea hao wapinzani wao ambao wanawazungumzia, ambao huenda wakawa ni Fiesta, eti kwamba wanauliza maswali kama otea tamasha hili limeandaliwa na nani, ili hali kama inajulikana na nini. Hiyo sasa ni kwa mujibu wake Ricardo Momo ambaye naye alipita pale chini. Kwa hiyo hili limekuwa ni dongo kwa Clouds Media ambao ndio wapinzani wao wakubwa sasa hivi kwenye game ya Bongo Flava kibongo bongo. Wasafi Festival ilishafanyika, ni show ambayo ilikuwa kubwa, ilijaza, mashabiki walikuwa ni wa kutosha pale kwenye viwanja vya Posta pale kule Kijitonyama, lakini pia wakawa wameleta wasanii kutoka nje. Yemi Alade alikuwepo, Medi alikuwepo, Enos B, lakini pia mtu mzima Wizkid naye alikuwepo. Sasa Fiesta wao 100% ni wasanii wa ndani wako kibongo bongo na vitu kama hivyo, na kiingilio ambacho kimeweza kushushwa tofauti na miaka ya nyuma. Na nakumbuka kiingilio cha shilingi 3,000 kiliwahi kutumika kule mjini Mtwara ni mwaka huu huu, pamoja na kama sijakosea ni mwaka jana kwenye Fiesta mwaka jana ndio kiingilio hicho kitumika, lakini kwa Dar es Salaam huaga ni zaidi ya 10,000. Lakini safari hiyo wameamua kushusha bei kutokana na kwamba walikuwa wametengeneza kampeni ambayo ilikuwa inawaruhusu mashabiki kuweza kucomment au kuweza kutoa maoni yao wanahitaji kiingilio kiwe ni shilingi ngapi. Sasa wakawa wameandika mashabiki kuhusu kile wanachokihitaji, ikaonekana wengi wanahitaji kiingilio kidogo sana, ndipo ambapo ikapitishwa hiyo shilingi 3,000 kwa njia ya mtandao, lakini 5,000 pale getini.
Lakini pia Diamond Platnumz naye kupitia akaunti yake ya Instagram pia akawa ameshare post ambayo inaonesha show hiyo ambayo ameifanya kule Sierra Leone hiyo jana. Akawa ameshare video clip ile ile, then akawa ameandika hivi: "Mama, see how much Sierra Leone loves your son." Hafu akaweka pale 70,000 plus stadium sold out last night. I can't even explain how grateful I am. Sierra Leone, akaweka pale na bendera yao na emoji ya kopa. Guinea Bissau, we will fill Lino Correa Stadium this Saturday, December 7th. Cameroon, Douala National Stadium de December 20. Kuna baadhi ya Watanzania akamaliza sasa hapa, akamalizia na caption hii kwa haya hapa, akasema kuna baadhi ya Watanzania wamezaliwa kuchukia wakiona Watanzania wenzao wanafanikiwa kuipa sifa nchi, ila hao ni achieni mimi nitadeal nao. Raundi hii watashusha viingilio mpaka viwe shilingi 500. Waambie Jumamosi Disemba 7 na ujaza uwanja wa Guinea Bissau. Alafu Disemba 20 uwanja wa Douala pale Cameroon. Lakini pia akasema kwamba tarehe 25 na ujaza uwanja wa Lake Tanganyika Stadium Kigoma, waje tena kisirisiri kujifunza kama walivyokuja Dar. Bwana, hilo pia ni dongo kwa Clouds ambao wanakwenda kuandaa Fiesta. Hayo ni madongo ambayo ni dhahiri yanaonekana kuendea Clouds, licha kwamba hawajawa mention, lakini tunafahamu ndio wapinzani wao na ndio ambao wameandaa hilo tamasha ambalo wameshusha kiingilio na vitu kama hivyo hapo. Sasa hii inaonyesha dhahiri kwamba kina Diamond Platnumz, WCB, Wasafi wameamua kutoa vijembe. Sallam SK ameposti ameandika yale, lakini pia Diamond Platnumz na ameposti ameandika hayo. Kwa hiyo hii ni kuonesha kwamba sasa hivi wanajeuri. Hii ni kutokana na kujaza uwanja hiyo jana kwenye nchi ya Sierra Leone. Baada ya kujaza uwanja wamepata jeuri kubwa sana, kitu ambacho kimewafanya waanze kuwarushia madongo ya waziwazi Clouds FM, Clouds Media kwa ujumla, ambao wanaandaa tamasha la Fiesta ambalo linafanyika kila mwaka. Kwa hiyo hayo ndio maneno sasa ya upande wa pili, upande wa kina Diamond Platnumz. Sasa tunasubiri upande wa watu wa Fiesta watajibu kitu gani. Endelea kukaa karibu na sisi kwa kusubscribe kwenye YouTube channel yetu. Gusa neno jekundu hapo chini limeandikwa subscribe, kisha gusa alama ya kengele ambayo inatokea kwa mbele ili kutana na notification. Utakuwa unakuwa mtu wa kwanza kabisa kukutana na stories zote kale ambazo zina make headlines na kutrend kila siku.
Africa music. Africa music.
They just want see, man. I swear.